Katika hifadhi ya wanyamapori ya Ololua Amboseli utawapata wanawake hawa wanaowalinda wanyama kwa jina Team Lioness. Ni shughuli ambayo wanasema haijawa bila changamoto. Lois Soila ambaye ni mama ya watoto watatu anaeleza jinsi alivyokumbana na tembo wakati akiwa kazini.
Ndio niliambiwa tutaenda porini. Tulipoenda tukakutana na buffalo. Tulipokutana na buffalo, pori ilikuwa dense, so ikisikiaga watu wakitembea inajificha. Ilipojificha ikatokea abruptly. Ilipotoka abrupt, wenzangu wakakimbia, mi nikaona hole ya warthog, nikaingia ikanipita.
Kulingana na Soila, anailinganisha kazi ile na simba wa kike.
Napenda mnyama anaitwa simba kwa sababu huyo simba ako very brave, ni beautiful na ako na tactics yake. Ako brave kama sisi ya hapa wanawake, kwa sababu sisi saa hii sisi tunaweza multitask, tunalinda watoto na unajua pia lion vile anapendaga watoto wake, analinda watoto. Ukijaribu kusongelea mtoto wa lion utaona.
Safari ya wanawake hao ilianza chini kabisa na watu wachache kama anavyokumbuka Lea Murera.
IFAW walikuja wakakaa wakasema tunataka pia kuwasaidia wanawake ndio wakuwa empowered. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Esther akaleta hiyo idea akasema kwa sababu umewasaidia wanaume sana, naomba pia muwasaidie nani wanawake. Sasa huyo mama akasema wachague kwanza wasichana sita, nane ndio tuangalie kama wanaweza fanya hii kazi.
Murera akisema kuwa wameweza kuwezeshwa kama wanawake kwa jamii ya Maasai, kwani idadi iliyokuwa ya wanawake sita sasa imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Kuja tena wakasema kwa sababu hao wasichana wa kwanza wanani wamefanya kitu nzuri, tu add wengine. Sasa sisi tukapatikana, nikakuwa among them. Tukakuja tuka interact na wao, tukafanya kazi vizuri, ikakuwa better kabisa. Kwa sababu ya kazi nzuri tukasurpriseiwa na IFAW, tukajengewa kambi yetu pekee yetu, wasichana tu pekee yetu. This is a unit for Team Lioness. Just Team Lioness, hakuna kitu ingine. Kitu ingine tumepewa nzuri, tumepewa leadership. We have our sergeant, we have senior sergeant, we have corporal, and also we have our chief. We are full packed mpaka driver.
Ili kuweza kukabiliana na wanyama tofauti, wanawake hao wamepewa mafunzo mengi. Murera kwa mfano, mwanamke mwenye umri wa miaka 23 tu ana uwezo wa kukabiliana na wanyama kama simba.
Kwanza kwa simba huwezi kimbia. Ukiona tu ndio huyu simba usikimbie. Na usikue tu kama unaangalia uangalie kabisa na uende. Usiangalie hivi alafu ni kama hata yanaona mtu kuna kitu anataka kunifanyia. Ya pili, ukiona ndio hii hapa, tafuta cover polepole ukienda nyuma uende kabisa. Tuseme kama buffalo. Buffalo iko hatari sana, that is the dangerous one. Sababu huwezi ona. Kwa ndovu, ndovu ni kitu kubwa unaweza ona. So the thing that you unaweza evade, kitu ya kwanza bright color. Kama uko na yellow, red hivi, toa tu kama umeona ndovu na uende. Pia uangalie upande wa direction of the wind. Kama wind iko tuseme ni north, tafuta mahali pa kuhepea.
Bali na kutembea wakilinda wanyamapori, wanawake hao pia wanatumia ndege isiyo na rubani ili kuangalia hali ya mazingira ya wanyama hao.
Hiyo sauti ya drone inaweza saidia sana ku chase away elephants from the community. Hata si elephant, wanyama wote, hata giraffe. Kuna siku tulienda tuna drone, hatuko tunajua kama giraffe wengi wako kwa pori. Sasa tukaipandisha tu, zote zikatoka.
Immaculate Karimi, Undugu TV.